Naitwa Upete. Mimi ni kijana wa miaka 23. Nilitoka kijijini kwetu baada ya kumaliza darasa la 7 na kuja kutafuta maisha mjini. Wakati huo nikiwa nina miaka 15 tu. Nakumbuka sikuaga. Nilitoroka. Kwa miaka 8 nimeyatafuta maisha mjini bila kuyapata. Mpaka siku moja usiku nikiwa nimelala chini ya daraja moja kubwa ambalo mto wake umekauka. Lilikuwa ni daraja linalotumika sana kama chumba kwa watu ambao hawana makazi nyakati za usiku. Siku hiyo nilikuwa nimechoka sana. Ilikuwa ni katika siku ngumu kwa sababu sikupata pesa kabisa. Nilibahatika kuiba mkate na juisi kwenye duka. Nikala, ndio nikasogea pale kulala. Nikiwa usingizini, nikawa nasikia sauti ya mtu anaugulia maumivu, ananung'unika. Lakini kwa maisha ya pale, kila mtu alikuwa ameweka sawa kitu anachotumia kujifunikia ili baridi lisimpate, huku wachache waliokuwa macho wakiwa wanavuta sigara, bangi na wengine wakicheza kamari. Yule aliyekuwa ananung'unika alikuwa akinung'unika sana. Nilikuwa naisikia sana ile sauti yake. Kwa pale nilipokuwa nimelala, sio mbali sana na alipokuwa yeye. Nikainuka, nikainua shingo, nikamuona. Alikuwa amejifunika mabox, anatetemeka huku anaugulia maumivu. Nikapiga hatua nikamsogelea. Kumsogelea, alikuwa anatoa harufu mbaya. Alikuwa ni mtu mzima ambaye kwa muonekano hakuwa mzee. Alikuwa ni mtu wa makamo, kati ya miaka 47 mpaka 50 hivi. Akawa ananiangalia huku anaendelea kunung'unika. Nikamuuliza, vipi, unaumwa nini? Akaniambia, usijali kijana, nipo sawa. Nikamwambia, hapana, hauko sawa. Ungekuwa sawa usingenung'unika kiasi hicho. Akaniambia, wewe rudi kalale tu, mimi nipo sawa. Ongea yake ilikuwa ni ya tabu, kwa sababu alikuwa anaongea huku anasikilizia maumivu makali aliyokuwa anayapata. Nikamwambia, naweza kukusaidia, unapajua hapa? Nikisema nikalale utaachwa, utafia hapa, watu watakuangalia tu. Yule baba akatabasamu, akaniambia, usijali, nipo sawa. Nikamwambia, nipe hata pesa nikakuchukulie dawa ya maumivu kama maumivu ndiyo yanayokusumbua. Akaniambia, saa 8 hii utapata wapi dawa? Nikamwambia, kule Majengo hospitali kuna maduka mengi ya dawa yanakesha. Yule faza akaniambia, kweli nina maumivu yananisumbua, yananisumbua sana, ni maumivu makali mno, lakini hata mimi sina pesa, ndio maana nimeshindwa kununua dawa muda wote huo. Nikamwambia nakuja. Nikainuka nikapiga hatua, nikaondoka pale na kuelekea Majengo hospitali. Wakati nainuka, kiukweli sikuwa na pesa kabisa, lakini nikaelekea Majengo. Kufika Majengo hospitali, pale nje ilikuwa ni mitaa ambayo ina famasi nyingi sana. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku, palikuwa pako kimya sana. Nikatembea tembea nje ya yale maduka ya dawa kuangalia kama naweza kuona mtu ambaye naweza kumuomba msaada wa dawa za maumivu, lakini sikumuona. Ubaya ni kwamba maduka yote usiku milango yake inakuwa imefungwa, kinaachwa kidirisha kidogo kwa ajili ya kuhudumiwa ukiwa unahitaji huduma. Basi nikakaa kama eneo yale Kwa mbali kidogo nikaona mtu amekaa kwenye kituo cha daladala, kituo ambacho kipo pale hospitali kabisa. Nikapiga hatua kumfuata yule mtu. Nilipofika nikamsalimia, nikamwomba msaada kwa kumwelezea kuwa nina mgonjwa anapitia maumivu makali sana, naomba msaada wa kumpatia dawa za maumivu. Yule jamaa alitikisa kichwa akaniambia, pole sana, mimi pia sina hata shilingi, nipo hapa nina dakika 40, kila gari inayopita nikiisimamisha kuomba msaada wa lift hakuna anayesimama. Nikamwambia pole, akaniambia asante. Nikawa nimesimama sijui cha kufanya. Nikajiambia hapa kilichobaki ni kwenda kwenye duka lolote nikagonge nimuombe msaada muuzaji. Yule faza kule hawezi kulala kwa yale maumivu. Basi nikapiga hatua kutoka pale kituoni na kurudi kule kwenye famasi. Nikaenda kwenye famasi ya kwanza kabisa ukiwa unatokea kituoni. Nikagonga. Mhudumu aliposogelea kidirisha kwa unyonge na upole nikamsalimia, kisha nikamueleza shida nilionayo na kumweleza kuwa naomba anisaidie dawa yoyote ya maumivu makali. Yule dada akaniangalia kisha akaniambia subiri. Akaondoka. Baada ya muda akaja akanitolea kibahasha cheupe chenye dawa. Nikapokea, nikamshukuru, kisha nikawa natembea haraka narudi kule darajani namwaishia ile dawa yule faza. Nikiwa njiani nikajiuliza atakuwa na maji kweli? Nikainua uso wangu kuangalia kulia na kushoto kama nitaona duka au sehemu yoyote ya kupata maji kwa usiku ule. Kuangalia sikuona duka wala sehemu ya kupata maji, lakini niliona mtu aliyekuwa amekaa nje ya fremu iliyofungwa. Pembeni yake kulikuwa na chupa la maji. Nikapiga hatua nikamsogelea. Alikuwa ni mwanaume wa makamo amesinzia. Nikamuita mjomba, kimya. Mjomba, kimya. Nikamtikisa. Kumtikisa naona anaenda tu. Nikajiambia huyu atakuwa amelewa, amezima. Nikajiambia kwa kuwa shida yangu ni maji, acha tu nichukue haya maji. Basi nikainama kuchukua chupa ya maji. Wakati naichukua ile chupa ya maji, nikaona pochi ya kike ikiwa imeegemewa na yule mjomba, ameiegemea mgongoni. Nikajiuliza huyu ni mwanaume, hii pochi ya kike yeye ni ya nini? Nikajijibu huyu atakuwa mwizi huyu. Basi taratibu nikaivuta ile pochi mpaka nikaitoa. Nilipoitoa nikaichomeka kwenye kiuno, alafu nikaifunika na shati nililokuwa nimevaa ili isionekane. Kwa sababu ni usiku na kwa jinsi nilivyo, nikikutwa na ile pochi ya kike nitaonekana moja kwa moja nimetoka kuiiba. Nilipomaliza kwa mwendo wa kasi sana, nikaondoka na kurudi kule darajani. Niliporudi nikampa yule faza vile vidonge na maji, nikamwambia ameze. Akameza, akanishukuru sana. Nikamwambia usijali. Basi nikageuka nikarudi pale nilipokuwa nimejilaza. Nikakaa, nikachomoa ule mkoba taratibu, nikauweka chini. Nikawa nataka kuufungua. Kabla sijaufungua, yule faza ghafla akainuka, akawa anapiga hatua kunifuata. Nikawa najiuliza, vipi, mbona ananifuata? Au ameona huu mkoba, anajua kuna pesa nini? Akanisogelea mpaka akanifikia.
Kaniuliza, umeutoa wapi huo mkoba? Aliniuliza kama mtu ambaye anaujua ule mkoba. Nikamuuliza, vipi kwani? Akakaa kimya, akainamisha kichwa chake chini, akaanza kulia. Nikashangaa, nikamuuliza, mbona unalia? Akaniambia, mkoba wangu huu nina miaka 2 tangu niupoteze. Nikajiambia, huyu faza kachanganyikiwa au ndio uchu wa kuutaka huu mkoba, akidhani kuwa una pesa. Basi bila kumuongelesha chochote, ikabidi niufungue ule mkoba. Kuufungua, nikashtuka kukuta ule mkoba una noti nyingi. Nikaufunga, nikamwambia, huu mkoba sio wako. Yule faza akaniambia, huu ni mkoba wangu. Nikaona huyu faza anataka kuniletea undava, mkoba sio wake, anataka kujifanya wake. Nikabadilika kidogo, nikasimama, nikamwambia faza, na kuheshimu. Oho, usione nimekuletea dawa ukanichukulia mimi mwema. Mimi ni mtu hatari, usinichukulie poa kabisa. Yule faza akaniambia haina haja ya kugombana wala kupiga kelele, kama hutaki basi. Yule faza akapiga hatua taratibu na kurudi pale alipokuwa amelala. Akakaa, akaegemea nguzo kubwa ya zege ya lile daraja. Nikajiambia, huyu faza vipi? Au ana matatizo ya akili? Mbona kakubali kinyonge sana? Nikajiambia, au mkwala wangu umemuingia? Nikajiambia, miela yote hii alafu anataka kuunga juu kwa juu kwamba mkoba wake. Nikajiambia, ngoja ni hesabu hizi pesa niziweke mfukoni, alafu mkoba ni utupe, mara naona umeshaanza kutaka kuleta balaa. Basi nikafungua ule mkoba, nikawa nakusanya zile noti huku nazihesabu, nahesabia mule ndani ya mkoba. Nikawa nahesabu, nazikunja, naweka mfukoni. Noti nyingi kwenye ule mkoba hazikuwa noti kubwa. Kulikuwa na 1000 moja na 2000 mbili nyingi sana, huku 5000 zikiwa chache na 10,000 ndio hakuna kabisa. Basi nikahesabu hesabu, ghafla nikagusa kitu kigumu. Kuangalia nikashtuka, nikautupa ule mkoba. Ilikuwa ni hirizi, kihirizi kidogo chenye kichwa cha nyoka mdogo kilichokauka. Kumwangalia yule mzee akawa anatabasamu huku anatikisa kichwa kusikitika. Akainuka akapiga hatua akanisogelea, akaniambia, nilikwambia mkoba wangu ukakataa. Nilipoona umebadilika kabisa na unasisitiza kuwa sio wangu, nikakuacha kwa sababu nilijua tu utakachokiona humo ndani mwenyewe utaogopa. Nikajiambia, ina maana ni kweli huu mkoba ni wa huyu faza au anacheza na akili yangu? Nikamuuliza, nimeona nini? Yule faza bila kuokota ule mkoba akanisogelea, akakaa chini pembeni yangu. Bado alikuwa ananuka, alikuwa na kiharufu fulani kibaya, lakini wakati anakaa bado alikuwa anagugumia, kuugulia maumivu. Akaniambia, nina miaka 2 naishi maisha magumu sababu ya huu mkoba. Akawa anainamisha kichwa chini huku anafuta machozi. Nikamwambia, mbona sikuelewi? Akaniambia, huu mkoba ndio uliofanya nikaja hapa mjini. Huu mkoba ndio maisha yangu hapa mjini. Nilitoka kijijini kuja hapa nikiwa kifua mbele sababu ya huu mkoba. Akaniambia, Kaulete hapa. Nikamwambia hapana, siwezi. Umeona kilichopo humo ndani? Akaniambia humo ndani kuna hirizi yenye rangi mbili, nyekundu na nyeupe, lakini juu yake kuna kichwa kikavu cha nyoka kifutu mtoto. Kwa mshangao nikamwambia, ina maana ni kweli mkoba ni wako? Akaniambia siwezi kuongopa kwa mtu aliyenifanyia wema, okota uulete huo mkoba. Basi nikainuka huku nikiwa na hofu, nikauokota nikampa yule fadha ule mkoba. Yule fadha akaniambia huu mkoba huu. Nikamkatisha, nikamwambia sasa mbona mimi nimemkuta nao mtu? Akaniuliza wapi? Nikamwambia barabarani tu huko. Yule fadha akawa yupo kimya tu, ameangalia ule mkoba aliyoushika. Akauangalia kwa muda mrefu kidogo bila kuongea chochote. Kisha akaongea akasema, asili imerudi kwenye asili, lakini imerudi kwa kuchelewa. Nikamuuliza hiyo hirizi kwenye huo mkoba ni ya nini? Yule faza akaniambia, shika huu mkoba ushike, kesho pakikucha nitakueleza zaidi kuhusu huu mkoba. Kwa hofu nikamuuliza nilale nao? Akaniambia usiogope, kama ambavyo hujaogopa pesa zake, basi usiuogope na wenyewe, kwa sababu hizo pesa zimetokana na huo mkoba. Pumzika, tutaongea zaidi kesho. Yule mzee akapiga hatua na kuondoka. Mimi nikauacha ule mkoba, nikauweka chini ya maboksi yangu niliyokuwa nimeyatandika kulalia. Nikajiambia siwezi kulala hapa, nitakaa tu. Nikaingiza mkono mfukoni kutoa zile noti nilizozitoa kwenye mkoba. Kuingiza mkono, zile noti hazipo. Nikajisachi mifuko yote, hakuna. Nikawa nahangaika kutafuta zile pesa. Nikasikia sauti ikisema dogo. Nikainua macho kuangalia, alikuwa ni yule faza ameshika zile pesa mkononi ananionyeshea. Nikashangaa sana, nikajiuliza pesa zilizokuwa mfukoni mwangu zimefikaje kwa yule faza? Nikajiambia huyu faza mchawi huyu au mwana mazingaombwe. Nikawa nimeganda tu namwangalia. Akaniashiria kuniambia nilale. Basi nikajilaza kwenye maboksi yangu pale chini, huku nikiwa na mtafakari yule faza ni mchawi au mwana mazingaombwe. Nikawa najiuliza, ina maana mkoba aliupoteza, halafu mimi ndio nimekuwa sababu ya kuupata. Nikajiambia pakikucha inabidi nimuulize maswali yote haya ambayo majibu yake sina. Basi nikajigeuza geuza pale kwenye maboksi mpaka usingizi ukanipitia, nikalala. Asubuhi nikaamshwa na honi nyingi sana za magari yaliyokuwa yakipita juu ya daraja. Kuamka, kitu cha kwanza niliinua uso wangu kuangalia pale alipokuwa amelala yule faza. Kuangalia hapakukuwa na mtu. Nikashtuka, nikajiambia ina maana yule faza kaondoka. Basi nikajiambia kama kaondoka atakuwa amenikimbia na ule mkoba. Sio mkoba wake, amejifanya tu ni wake ili aondoke nao. Nikajiuliza, lakini angejuaje kuhusu ile hirizi iliyokuwa mule ndani ya mkoba? Nikajiambia, na angewezaje kuchukua zile pesa kutoka mfukoni mwangu bila kunisogelea? Nikajiuliza, yule ni nani? Mchawi au? Wakati najiuliza yale maswali, nikamuona yule faza akiwa anatokea kwa chini kidogo ya pale nilipokuwa nimelala, akiwa ameshika ile chupa ya maji niliyomletea jana ili amezee dawa. Alikuwa ametoka kunawa uso. Aliponiona Akanisogelea, akaniuliza, vipi, umeamkaje? Nikamwambia sijambo. Nikamsalimia, kisha nikamuuliza na yeye ameamkaje. Nikamuuliza vipi maumivu? Akaniambia hivyo hivyo, dawa ulizoniletea zimenisaidia sana. Yule faza alikuwa akitembea kwa kuchechemea kama vile kuna kiungo mwilini mwake kinamsumbua. Nikamuuliza, unaumwa nini? Akaniambia nina ugonjwa mkubwa sana. Nikamuuliza ugonjwa gani? Akaniambia achana nao, twende tukapate kifungua kinywa. Nikawa natamani kumsisitizia anieleze kuhusu anachoumwa, lakini nikaona haina haja, kwa vile ninaenda naye kupata kifungua kinywa, nitazungumza naye huko. Basi tukapiga hatua, tukawa tunaondoka. Lakini wakati tunatembea, yule faza alikuwa hajashika chochote mkononi zaidi ya ile chupa. Nikajiuliza ule mkoba upo wapi? Ikabidi nimuulize, mkoba upo wapi? Akaniambia mkoba upo, ninao. Basi tukawa tunaendelea kutembea huku namuangalia juu chini, kuangalia ule mkoba, sikuuona. Tukawa tunatembea huku namuangalia. Harufu ambayo yule faza alikuwa ananuka jana usiku ilikuwa bado inaendelea kutoka, lakini kwa wakati ule ilikuwa inatoka kwa mbali, sio kama ilivyokuwa usiku. Tukatembea mpaka tukawa tumekaribia eneo ambalo lina migahawa mingi. Akasimama akaniuliza, mifuko yako ya nguo ipo sawa? Nikamuuliza, unamaanisha mifuko ya suruali? Akaniambia ndio. Nikamwambia ndio, ipo sawa. Basi yule faza akaingiza mkono wake mfukoni, akatoa kitu ambacho alikuwa amekishika, amekibana kwa vidole vyake vya mkono kwa kukunja ngumi. Nikawa sikioni. Akaninyoshea mkono, akanipa kile kitu alichokuwa amekishika, huku akiniambia weka mfukoni. Nikapokea huku nikiwa na hofu, nikaweka mfukoni. Akaniambia hiyo ni pesa, ipo na ile hirizi, twende tukale, tukimaliza utatoa hiyo pesa ulipe. Nikamwambia sawa. Nikawa natamani sana kumuuliza kwa nini anafanya vile, lakini nikajiambia ngoja ninyamaze nione kitakachotokea. Basi tukaingia kwenye mgahawa, akaniambia agiza unachotaka. Mimi nikaagiza supu na chapati, na yeye akaagiza supu na chapati. Mimi niliagiza supu ya utumbo, yeye aliagiza supu ya ng'ombe. Tukanywa mpaka tukamaliza. Tulipomaliza, muuzaji akatusogelea kudai pesa. Nikamuuliza kiasi gani? Muuzaji akasema ni 6,000. Basi nikaingiza mkono mfukoni huku nikiwa na hofu, kwa sababu nilikuwa naiogopa sana ile hirizi. Nikapapasa kwa hisia, nikashika noti, nikatoa, nikampatia yule mama muuza. Ilikuwa ni noti ya 10,000. Akapokea, akakata pesa yake, akanirudishia change, nikaiweka mfukoni. Tukashukuru, tukatoka mule kwenye mgahawa. Yule faza akaniambia, nina dawa za kumeza, twende kule maeneo ya garden kwenye mkungu tukakae, kuna kivuli kizuri, nimeze dawa halafu nitulie. Dawa zangu natakiwa nile nishibe ndiyo nimeze, na nikimeza natakiwa nipumzike. Ni dawa zenye nguvu sana. Nikamuuliza, kwani unaumwa nini? Yule faza akaniambia twende kwanza mkunguni.
Basi tukatembea kuelekea mkunguni. Tulipofika, yule faza kwa taabu akajivuta mpaka akakaa chini. Wakati anajivuta alikuwa anaugulia maumivu. Alipokaa akaniambia, maisha ya mwanadamu ni safari ndefu ambayo mwisho wake huja ghafla. Nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Akaniambia, mimi nina maradhi makubwa sana ambayo kwa bahati mbaya sana najua wazi kuwa sitopona. Kwa shauku nikarudia swali nililomuuliza mara ya kwanza, maradhi gani? Akakaa kimya bila kunijibu chochote. Ghafla nikaanza kusikia ile harufu kali ya kunuka ikiwa imekuja kwa karibu na kwa ukali sana, inanuka vibaya mno. Yule faza akaniambia, hiki ndicho kinachonisumbua. Kuangalia, alikuwa ameshusha suruali yake chini upande wa nyonga ya kushoto. Kulikuwa na donda kubwa ambalo lilikuwa lipo kwenye ngozi za mfupa wa nyonga. Kwa kulitazama tu, lilikuwa ni donda kubwa linalotisha, donda lenye ukungu wa njano. Nikamuuliza, ulifanya nini? Akaniambia, hii ni saratani, imenisumbua kwa muda, nipo kwenye hatua za mwisho za matibabu yake. Nikamuuliza, hatua za mwisho kivipi? Akaniambia, nisikilize kwa makini, huwa sipendi kumweleza kila mtu matatizo yangu, kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo lako ni lako. Hebu tazama mfukoni ulipoweka ile hirizi, toa kilichopo. Basi nikaingiza mkono mfukoni. Kuingiza mkono, nikashtuka kuhisi nimeshika noti nyingi zaidi ya zile nilizorudishiwa chenji na yule mama kule mgahawani. Nikazishika zile noti nikazitoa. Kutoa kuangalia, kulikuwa na shilingi 29,000, 5,000 tatu, 10,000 moja na 2,000 mbili, ambazo zile 2,000 mbili ndio chenji niliyorudishiwa na yule mama. Nikamuuliza yule faza, zimetoka wapi hizi? Yule faza akaniambia, kwa hii hali yangu na kuhitaji sana unisaidie. Nahitaji mtu ambaye ataweza kuwa karibu na mimi kunisaidia kuendesha maisha yangu yaliyobaki hapa ulimwenguni. Nimebakisha muda mchache sana wa kuishi, mchache mno. Kadiri muda wa kuishi unavyokuwa umekaribia kukoma na ukawa unajua, basi ndio unavyozidi kuwa tegemezi zaidi. Nikamwambia, unanijibu swali ambalo sijakuuliza. Yule faza akaniambia, hiyo hirizi ndio imeleta hizo pesa na ndio kazi yake hiyo. Inaitwa VUYETA, yani kileta. Kazi yake ni kuleta vitu ambavyo utataka ikuletee. Kwa mshtuko nikamuuliza, kivipi? Sijakuelewa. Yule faza akaniambia, utanielewa tu, wala usijali. Nilikuambia kuwa nilitoka kijijini kwetu kuja huku kutafuta maisha. Mimi nilizaliwa peke yangu, sikuwa na ndugu yoyote wa kuzaliwa naye. Mama yangu alikufa wakati anajifungua mimi. Simjui mama yangu. Nililelewa na bibi mtu mzima sana ambaye niliambiwa kuwa ndio baba yangu. Kwa mshangao nilimkatisha na kumuuliza, bibi anakuwaje baba yako? Yule faza akaniambia, dunia hii ina mengi sana.
Yule bibi ndiyo alikuwa mume wa mama yangu. Hilo nitakueleza siku nyingine. Nikikueleza leo litakuchanganya, hutonielewa hata hili la VUYETA ambalo ndilo ninalokusudia kukueleza. Nikaguna, kisha nikamwambia sawa. Akaniambia huyo bibi ambaye ndiyo baba yangu ndiye aliyenipa hiyo VUYETA. Alinipa kama urithi pekee ambao utafanya niishi ulimwenguni kwa amani bila kunyanyasika, kuomba wala kutegemea cha mtu. Hii VUYETA ni kitu cha thamani sana. Huu ni utajiri wa asili. Zamani baba yangu amenisimulia kuwa VUYETA ilikuwa ni tunu ambayo kila mtu alitamani kuwa nayo, lakini ulikuwa ni ujuzi wa watu wachache sana, na baadaye wajuzi wote walimalizika, walipotea kwa sababu walikufa bila kufundisha watu maarifa ya kutengeneza VUYETA. Na inasemekana waliogopa kwa sababu kama watu wangeijua hii sayansi, basi kungekuwa na fujo, watu wangeoneana sana. Nikamuuliza, umesema hii VUYETA kazi yake ni kuleta unachotaka ilete? Hapo sijakuelewa. Nikamwambia hii kwa lugha nyepesi, kama umeshawahi kusikia, wengine ndio wanaita chuma ulete. Unachotaka ilete inaleta, lakini kwetu sisi ndio tunaiita VUYETA. Nikastuka, nikamwambia du, kwa hiyo hizi pesa zote ni hii ndio umeituma ikaleta? Yule faza akaniambia ndio, hii ndio imetuletea, na sio pesa tu, hii tunaituma mali yoyote ambayo inaweza kuletwa kimazingara, lakini kwa jinsi ilivyo inavuka mipaka. Unaweza hata kuituma hisia za mtu ikakuletea huruma au upendo. Unaituma na inaleta. Hii ni chuma ulete yenye nguvu zaidi. Sijawahi kuona popote chuma ulete kama hii VUYETA. Hii ina nguvu sana. Nikamuuliza, umeniambia uliibiwa? Yule faza akaniambia hii iliibiwa. Iliibiwa na mtu ambaye nilimuamini na kumuomba anisaidie, lakini mwisho wa siku tamaa ilimtawala akaniibia. Nikamuuliza, ulimuomba akusaidie nini? Yule faza akakaa kimya, akawa ameangalia chini. Nikamuuliza, mbona hunijibu? Akaniambia, kwa hii hali yangu siwezi kuitumia hii. Nikamuuliza, kivipi? Akaniambia ni mwiko kabisa kuitumia hii ukiwa na kidonda au jeraha lolote lile mwilini. Haifanyi kazi, au ikifanya kazi ni rahisi sana kukamatwa ukajulikana kama unatumia nguvu hii ya kimazingara kujipatia fedha au mali ambazo sio zako. Kwa hiyo kuna kijana nilimwamini, nikamweleza kuhusu hii VUYETA na nikamkabidhi, akanisaidia mara kadhaa. Mwisho tamaa ikamtawala, akaamua kukimbia nayo. Kijana, kwanza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Upete. Akaniambia, Upete, sikujui, hunijui. Wema wako kwangu ndio umefanya nikuamini. Pale darajani kuna kundi la watu wengi wa hali yetu, lakini wote wale hakuna aliyeguswa na maumivu niliyokuwa nayapitia zaidi yako. Nimeona kama uliweza kuguswa na maumivu yangu usiku ule wa manane, na ukaenda kunitafutia dawa umbali mrefu bila kutegemea malipo yoyote, basi unastahili kuaminiwa na mimi. Lakini jambo la pili ni kwa kuwa wewe ndiye uliyerudisha hii VUYETA yangu kutoka kwenye mikono ya yule mshenzi aliyekimbia nayo, ilhali huijui ni nini na ina kazi gani. Basi naamini mizimu ya kwetu kuna kitu imekiona kwako, ndio maana umechaguliwa wewe kuirudisha VUYETA mikononi kwa mmiliki halali. Nikawa nipo kimya na muangalia tu yule faza. Yule faza akaniambia, nisikilize, nimeelezwa wazi na madaktari kwa hali ya ugonjwa wangu ilivyo, siwezi kuishi zaidi ya siku 30. Hii saratani yangu imeshasambaa maeneo yote muhimu ya mwili. Nikuombe unisaidie kuitumia hii VUYETA kwa hizi siku 30 za mwisho za maisha yangu. Nikamuuliza, nikusaidie kivipi? Akaniambia, nisaidie, hii VUYETA ina miko mingi sana, na ukiikiuka miko yake unakufa. Sasa kwa sababu kifo kiko mbele yangu, tena kiko karibu sana na siwezi kukikwepa, nataka niitumie hii VUYETA niweze kula maisha, nile raha katika siku zangu za mwisho mwisho za maisha, raha ambayo sijawahi kuila tangu nizaliwe, na wewe ndio wa kunisaidia. Usikose sehemu inayofuata.